Unajua toto lako mwenyewe kwa nini ulikanda nyingi? Lile toto waga kwanza nalikanda kwanza mbili, afu naliuliza nikupe tena, au ikiwezekana naweza nikalikanda hata moja. Unajua siku zote hata daktari anasema malaria moja inaua, mbili haziui. Kwa hiyo ili toto naweza nikalikanda mbili, kwa sababu ili toto hili kwanza mechi ya kisasi kwanza nakuja kumuonyesha kazi. Zile goli za Kibu Denis mwenye jina Jebes kama Mgogo alinifungaje pale ilikuwa tarehe 16 kwenye ligi kuu, alinifungaje goli mbili? Namuuliza kitu kingine, kumbuka siku ya leo hii mechi Singida ndani huko bado majozi hajamtoka ujue. Lile goli mpaka leo Singida bado analia. Lile goli alilodhulumiwa. Sasa tunawaambia tunakwenda kumfuta machozi Singida, kwamba wana Singida wote, bingwa mtetezi Yanga, Yanga ndio timu ya kwanza kutetea wanyonge. Kwa hiyo mimi sasa nakwenda kumtetea Singida. Yale machozi nakwenda kumfuta sasa siku ya leo. Nakwenda kulikanda kwamba lile goli la Rose Muhando nakwenda kuwarudishia Singida kwamba goli lao ni Singida mliodhulumiwa. Hilo hapo. Kwa hiyo na mambo mawili. Na mkanda kumuuliza ile siku mbili nifungaje pale Dar es Salaam, na mkanda lile goli la Singida, kwa nini mliwadhulumu haki yao? Kama hakika yule nimemkosa kosa huyu. Naona kitu cha free kabisa nakiona kabisa. Hiki yani free header, alafu tukutane kwenye ligi kuu huko. Yani kwa Simba hii, yani bora hata Singida ana timu bora. Naweza nikamsema kwamba msimu huu Singida yani nafasi ya pili naona ya kwake kwenye ligi kuu. Ila hawa nafasi ya tano inawahusu msimu huu. Kwenye mchuano wa kimataifa kule naona Singida nitaenda naye mbali. Lakini huyu Azam na mwenzie yule cha kubanga yule, naona hawa watakuwa wanaponda matembele tu hapo. Biashara yao imeshaisha. Hawa wamepiga kelele, tuliona hata mechi wakati mechi. Tuliona nyuso zao zenyewe, wanaona mama yangu tumeingia kwenye doma la mamba. Tunajua kabisa timu tunaokuja kupambana nao ni Simba wa Tanzania. Lakini mimi najua kabisa anataka kuja kutuvurugia rekodi. Sisi tumesema msimu huu 2023-24 malengo yetu sisi tunataka tuchukue makombe mara 4 mfululizo. Tushachukua mara mbili, hii ya tatu, bado msimu mmoja. Kwa hiyo tunamwachiaje yeye au amechukua yeye amechukua mara 4 mfululizo. Sisi tuchukue mara mbili mfululizo afu tumwachie yeye. Tunasema no. Kwa kombe hili naweza nikasema kwamba tumekuja kulitetea kama mabingwa watetezi. Litaendelea kuwepo, litaendelea kuwepo na litaendelea kuwepo na litaendelea kuwepo zaidi.
Leo mnaingia huku mkimkosa ambaye amewapa ngao hizi mara mbili mfululizo, Fiston Kalala Mayele. Ngao ya kwanza amefunga Manula, ngao ya pili amefunga Beno Kakolanya. Leo mnaingia bila uwepo wake, na safu ya Yanga ya ushambuliaji ni mpya, lakini yupo Kennedy Musonda. Tutegemee nini katika eneo la ushambuliaji kwenu?
Unajua katika michezo sisi Dar es Salaam Yanga Africans kiongozwa na Engineer Hersi waga tumsajili mchezaji mmoja mmoja kwamba huyu atakuwa mfungaji mpaka ligi itakapokwisha au huyu ndio mfungaji kwenye mechi za kimataifa. Sisi tunasajili wachezaji wote kuja kutetea, kupambania nembo ya Yanga au kuja kutetea makombe ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye nusu, kwenye finali ya Azam Federation, Azam hawa mwenzie na huyu unayecheza naye leo alisema kwamba Yanga bila Mayele tunaenda kuchukua ubingwa wa Azam Federation, lakini mwisho wa siku alipokuja hapa akala kitu cha Msonda. Tukamuuliza what, Mayele alikuwepo? Akasema Mayele hakuwepo. Nani kufunga Msonda? Okay, tukutane msimu ujao. Ngao ya jamii hapa bila Mayele tulikwenda kukutana kwenye mchuano, naweza nikasema kwenye nusu finali ya kombe la nini la ngao la jamii. Azam akasema Yanga bila Mayele tunaenda kuingia finali. Mwisho wa siku tuliingia uwanja huu ambao tutakuja kuchezea finali. Mwisho wa siku bila Mayele, kitu cha mguu wa jini, kitu cha Aziz Ki, kamba imo. Azam hajakaa sawa, mpira ulipopigwa huku kuja kurudi kwao, imo kitu cha Mzize. Tukamuuliza vipi Mayele yupo? Mayele hayupo. Kwa Yanga inasajili wachezaji sio kwa sababu tunategemea kwamba mchezaji huyu atakuwa mfungaji yeye mpaka ligi itakapokwisha. Tunategemea tunamsajili mchezaji tunasema huyu mpaka tunasema msimu huu labda yeye ndo atakuwa kinara wa magoli. Sisi tunaleta wachezaji. Unajua kuna mtu anayesajili majina ya watu, alafu kuna mtu anayesajili wachezaji. Sisi tunasajili wachezaji kuja kutetea nembo ya Yanga, ila kuna watu wanasajili wachezaji kuja kushindana na Yanga, na ndio maana utasikia kwa Onana huyu msimu huu Yanga lazima afe. Sijui kwa ngoma huyu Yanga yeye msimu huu lazima afe. Sasa matamasha yameshaisha Dar es Salaam. Naona kwenye mimi nilipocheza hapa kwenye nusu finali dhidi ya wafunga madishi Azamu, nikamgonga free hapa, tukarudi mtaani tukamwona yeye mwenyewe alivyocheza na Singida hapa. Sasa tumeona sasa kwenye mipira ile ya kushereheshana Dar es Salaam, tuliona Onana alifunga, tuliona Fabregas alifunga. Walipokuja hapa walipokutana na Singida, mtoto ile naweza nikasema Dodoma Jiji ilochangamka, tuliona kapelekewa pira la Kisingida Singida wakulima wale mpaka dakika 90. Tena naweza nikasema sio 90, dakika 60 kawekwa kidude, mwisho wa siku kimekataliwa na refa. Goli kimekataliwa. Lakini refa yule siku ile angekuwa fair, yani angesimamia sheria 50 zile za soka.
Bwana, leo ningekuwa nacheza fainali na Singida hapa. Sasa mtu huyu bado tena anakuja kutupigia kelele, kapelekeshwa na Dodoma Jiji iliyochangamka Singida. Kapelekwa mpaka kwenye mituta ya penalti. Magoli ya niokote, magoli ya Rose Muhando. Wanasema mipira ya mahokoto. Pira Rose Muhando, pira kubebwa. Mwisho wa siku amepiga mipira ya penalti hapa. Anakuja kutupigia kelele, anakwambia kwenye fainali anakuja kubeba ngao. Ngao gani wewe? Mwambie anabeba kaenda kabebe ngao za magari zile pale. Lakini kwa timu ile niliyoiona ile ya juzi ile iliyocheza na Singida, alopelekewa moto ulimi huu. Anakuja kubeba ngao, ngao yangu inakuja kubakia tena hapa.
Safari na kikosi kikubwa, kikosi kipana, kikosi chenye kilichosheheni wachezaji nyota Afrika. Nina mchezaji ambaye anashikilia kombe la Afrika, Fabrice Mwamba Ngoma. Tanzania hakuna timu iliyosajili mchezaji ambaye akachukua kombe la Afrika, na ukizingatia ubora wa Yanga msimu huu umeshuka. Yanga msimu ubora wao umeshuka, wameondokewa na kiplayer wao wanne. Kaondoka Bangala, kaondoka Juma Shabani, kaondoka Mayele, kaondoka Feitoto, kaondoka na kocha wao Nabi. Sasa niambia nini? Yanga sasa hivi wanajitafuta. Lakini mimi Simba, mimi nipo imara, nimefanya usajili mzuri kama Onana mmemuona, Ngoma mmemuona, Shemaloni huku ndo balaa. Yani Simba mwaka huu ni Simba nyingine kabisa.
Bado phase namba 3 ambao wawekezaji wenye fedha ambao wakina Garibu, si umeelewa, wakina Manji, wakina Dangote ambao watakuja kununua hisa, tutakamilisha hiyo proper transformation. Kwa tukaanza na viongozi chini ya Engineer Hersi Said, chini ya makamu mjanja Arafat, chini ya wakili msomi Simon Patrick. Tulipofanya ile proper transformation, tukaamua sasa tuwekeze kweli, tutafute wachezaji wakubwa barani Afrika ili tuweze kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Ndio maana wewe ukaamini, tukaenda Ivory Coast, tukachukua MVP wa Ivory Coast Aziz Ki, tukamleta Tanzania. Tukaenda kuvunja mkataba ya Nick Bangala kutoka FC Rabat, tukamleta Tanzania. Tukamchukua goalkeeper bora mashindano ya FIFA under 17 Djigui Diarra,